Kwani akiwa shoga hadisi au? Shoga unamjua wewe kama shoga kwa sababu ulimfanya, kwa hujamfanya usingejua kama ni shoga. Na usimwambie mwanamume wangu shoga, ukome. Mkundu wa kwake yeye, wewe unakuhusu nini au unakuuma kitu gani? Mkufiwa afilwe yeye, mkundu wa kwake yeye, wewe ukae oh. Mimi nakwambia tu shoga, umeulizwa. Umeulizwa kama anafilwa hafilwi, umeulizwa. Kufilwa afilwe yeye, utamu upate yeye, wewe ukeleka ukelekewe kitu gani? Tafuta kazi ufanye babu, acha kumfuatilia Abdulishi. Abdulishi kama shoga unamjua wewe, yule ni mwanamume lijali. Hata kama wewe shoga vipi, ndo siachani naye na ndo naye na ndo natamba naye na ndo niko naye. Tafuta jambo lingine. Hata kama kifua huo mkundu si wake, unaumia kitu gani? Au alikuchukulia bwana? Au alikuchukulia bwana mwenzangu? Maana Abdulishi shoga, Abdulishi shoga, Abdulishi afilwa mkundu, Abdulishi afanywe nini mkundu wake? Shoga shoga yeye, wewe kitu gani kinachokukeleketa? Kinachokuuma sasa mpaka ukae useme oh shoga shoga afilwa mkundu, sijui Zanzibar kuona mashoga jambo la kawaida. Kwani cha ajabu kitu gani? Ndio nataka mashoga ndio kishapendwa, tafuta lingine. Senge ndio maana hata kuongea aliongei, kwa sababu unajua kitu kimoja. Unajua hamna kitu kizuri kama heshima. Awe mwanaume awe mwanamke. Kama yeye ni mwanamke basi ajue ana kizazi atazaa. Umenifahamu eh? Kama yeye ni mwanamume pia ana kizazi atakuja azae. Na kama shoga basi asimuone mwenzie choyo, sio vizuri. Mungu hapendi. Yeye anamwambia oh shoga shoga, mimi namjua Abdulishi. Wewe nani unamjua Abdulishi? Yeye anamjua Abdulishi. Ufisadi tu na unafiki. Wewe kaa utulie. Huyo Abdulishi mwache kama alivyo. Si umenifahamu eh? Muache Abdulishi kama alivyo, mwache na maisha yake. Mama Kopi, Mama Koko, si Mama Kopa, si mama nani. Muache Abdulishi. Abdulishi shoga. Kakufanyia nini? Aisha usha kumkuta na bwanako? Eh? Tafuta cha kuongea. Uko Zanzibar unapajua wewe, mi uko Zanzibar sipajui. Si umenifahamu eh? Kwa hiyo kama shoga, shoga si mtu. Shoga mbwa. Huyo shoga unamjua wewe kama shoga, na usimwambie mwanamume wangu shoga, sitaki maneno na wewe babu wetu, heshimiane. Ukitaka kuongea ongea mambo mengine, sijui kumnyosha mtu kidole uache hiyo tabia, sio nzuri. Wewe kama umemwona mwenzio shoga muache na ushoga yake. Asa wewe na yeye inaonekana kama shoga. Wewe ndio unaonekana si, kwa sababu mwanamume kabisa aongee vitu vya mwanamume mwenzie. Mwanamume aongee kitu kama hajaulizwa. Huyu nani huyu atakuwa na matatizo. Kamshambulia mawe juzi, sio lazima. Si lelelele lelelele, anajifanya yeye ndo kaongea mpaka Mo kasusa group kwa sababu yake. Group Mo kaliunga mwenyewe kususa kasusa yeye. Kwa sababu ya huyu anaenda si mama Koki si mama Koko, anaona watu walivyokuwa hawamchambi hawampi vipande vyake, anajisikia la mwenyewe. Sio vizuri hivyo, kila mtu anaishi na maisha yake anayotaka mwenyewe. We kama huyo shoga sijui nini, sijui mtu kwamba msaada, sijui hivi hivi na hivi, unaongea huna hata wasiwasi, sijui uko mwanaume sijui uko mwanamke, hata voice utumi tukajua wewe jinsia gani. Pengine nawe unaogopa kutuma voice, ndio wale wale wakina nani, wakina Abdulishi, unasema Abdulishi shoga shoga, pengine na wewe ndio hivyo hivyo, maana wewe unajua kupitia sauti, na wewe toa sauti yako tukujue kama shoga ama vipi. We vipi wewe unaongea hapa, unaongea kuogope nani hapa? Hamna mtu yoyote anayekuogopa. Eti Zanzibar kuoana na mwanamume kwa shoga jambo la kawaida. Inahusu wewe, inakuhusu nini? Wazanzibari si tuache wenyewe na Zanzibari yetu. Chefu. Eti bye, unasoma message unakaa kimya, njoo jibu hapa. Na ujibu kwa voice.